Ambia nini?
Kwanza hawa wadogo ambao wako mashuleni, ambao wako kwenye hizi academy, waweze kutilia maanani masomo. Ni wachezaji wazuri, lakini unaweza ukafika mahali mchezaji anakwambia yeye hataki shule, anataka kwenda kwenye timu hizo za Simba na Yanga sijui na Azam. Kwa hiyo vijana wadogo watilie mkazo sana elimu. Kwanza inakuja kuwasaidia maisha yao ya baadaye, lakini hata kwenye mpira wenyewe wanacheza sasa huku wakiwa na ufahamu. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ulikuwa huo, lakini nasikia mimi si piti piti sana kwenye hizi timu. Mazoezi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hawataki. Ukiwaambia kitu inaitwa road work. Zamani unatoka huku mpaka unakimbia unafika Mwanza kule watu wako Nyegezi, sio watu wako Bugando, unapanda kutoka Dodoma hapa kwenye ule mlima wa kwenda Ntyuka. Kwenda Ntyuka. Watu unapanda CDA ile, unarudi CDA walikuwa wanafanya mazoezi na marehemu Abraham Juma, wanafanyia pale club ile sijui inaitwa nini, Mlimani Club. Kwa hiyo kutoka pale ni kwenda Ntyuka kurudi, kwenda Ntyuka, road work. Fitness ni jambo la kwanza kabisa. Mechi angalia hizo South Africans, mimi nasema wanapata wapi ile fitness? Wakwetu hawako hivyo. Timu inacheza imekwenda kushambulia, mpira umekamatwa, unarudi huku. Ukihesabu watu waliobaki huku watano, sita, wanarudi yani ile. Mimi hilo hata Simba linaniudhi. Nilikuwa nikikaa na marehemu Hans Poppe pale, namwambia Hans, angalia wachezaji wako wale wanavyorudi sasa baada ya kushambulia. Upepo umekata, lakini wenzetu wanakwenda tena, kama ni beki anafika mpaka mwisho, hapewi ile pasi, anarudi. Anakwenda mpaka pale, anafikiri anapewa pasi apige cross, hapewi, anarudi mbio. Ile fitness level ya kwetu iko chini sana. Hata timu ya taifa tofauti na wenzetu wanaotuzunguka. Mganda akija hapa anachukua kombe. Mkienda naye Zanzibar pale anachukua kombe. Mkienda kwenye sijui amekuja Vipers nini, yani fitness ni kitu cha kwanza sana Uganda. Nasikia wana train mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Sasa sisi Karia kama atanisikia, ingawaje pia naongea naye sana, waongeze fitness ya wachezaji wetu. Level yetu ya fitness ni ndogo mno. Hatuwezi kucompete na nchi nyingi za hapa ukanda huu. Zambia wako vizuri, Malawi wako vizuri, Kenya na Uganda wako vizuri. Kwa hiyo naona kama tumebaki sisi tu ambao bado tunataka tucheze ule mpira wa hauwezi kutufikisha mbali huo mpira.
Hivi kwenye hizi timu za ligi kuu, kwa nafasi iliyokuwa unaicheza wewe, na imani kuna vijana umewaona kabisa, unasema hawa, yani staili ya uchezaji ni kama mimi, lakini wakifanya juhudi wanaweza wakafika mbali kabisa, hata wawili ambao unawaona.
Mimi wa kwanza kabisa na napenda apewe nafasi. Leo kama wananisikia Simba, napenda sana Kapama. Kapama mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri, asikatishwe tamaa. Mkishinda bao mbili tatu basi aingizwe. Lakini kati ya wachezaji wazuri mimi nimetokea kuwapenda, Kapama mchezaji mmoja wapo. Kwa hiyo huyu nampenda, nasema ni moja ya midfielder wazuri sana hapa nchini. Apewe tu nafasi. Aingizwe, kila tumeshashinda bao mbili aingizwe, mwisho awe regular. Na wala tusijali tumemtoa sijui Kanute wapi, sijui tumemtoa Sawado wapi, hapana. Kapama apewe nafasi ili naye aweze kuonyesha ule uwezo wake. Kuna mwingine jina lake huwa linanitoka, mrefu, lakini alicheza timu ya taifa. Sijui yuko timu gani, mrefu mwembamba. Hapana.